Fikiria mwanafunzi amestaki, mtihani ni kesho, umenielewa? Mzazi ametuma pesa leo, anataka atatue shida yake, ukasema lazima andike barua hizo, labda internet na kadhalika. Kumbuka, unajua haya mambo yanatokea, ni kweli kabisa. Mzazi kabahatisha hela yake ametuma kujibanabana. Sasa mtihani ni kesho, na hizo process ulizosema nadhani sidhani kama zitatumia muda mfupi kiasi hicho. Sasa huyu unamsaidieje huyu? Umenielewa? Kwamba mtihani ni kesho, pesa imeingia leo na anazo za kutosha. Sasa ana sort vipi hii shida yake ili asiwe nyuma na ratiba?
Kuna huduma aina tatu. Tuna kadi, tuna internet banking na sim banking. Anaweza kufanya online transfer, bank, international transfer ama akaenda kutoa kwenye ATM. Imetokea ile unalolisema. Ndio maana tumetoa contact zetu pale. Nipo mimi, kuna WhatsApp, kuna simu ya kawaida. Give me a call. Then we will see from there tunaweza kukusaidiaje kwa huo haraka, kwa sababu tunachotakiwa ni yule aweze kulipa ada, sio wewe mzazi. Kwa hiyo tutaangalia, mimi kama inaweza tumetofautiana muda, ni kweli, lakini kuna WhatsApp call, naweza nikakupigia wewe nikamjoin na yeye nikaona okay, huyu ni mzee fulani na huyu na vitambulisho vyake si amenitumia kwenye WhatsApp. That is the only way of me confirming kwamba ndio yeye, hajakuwa hacked au hamna mtu anataka kumuibia. We do that, then we command kutoka kwetu. Even though ni kwamba tu mnatakiwa mjue kwamba kuna ule muda wa benki kufunguliwa. Kule ni saa 9 usiku, huku ni saa labda saa 8 mchana, au I mean, huku saa 9 usiku, kule saa 8 mchana. Hapo tu ndio inaweza kawa ametokea challenge, but we can ask around how we can assist huyo mtu kwa muda huo. Lakini kusema kwamba kuandika barua, kama ana uwezo wa kuandika barua, that will be well and good. Na sisi wenyewe huwa tunafanya confirmation ya mteja before committing anything. Ametuandikia namba yake ya simu, tutampigia, tumemkosa kwenye simu ya kawaida, tutampigia WhatsApp call, tutafanya confirmation naye, are you sure this is your dad? Yes. Then we proceed from there. All these platforms, all these processes zinachukua ndani ya masaa 24 kwa sababu tunaamini tunatofautiana muda. Kwa hiyo limetokea la kutokea, lakini ndani ya saa 24 tunaweza tukawa tumeshalimaliza kulisort.